Namna ya kumhudumia mgeni anapokuwa kanisani. Namna ya kumhudumia mgeni anapokuwa kanisani. Ya kumhudumia mgeni anapokuwa kanisani. Na ni kitabu ambacho tulishakiandika na kuna nyakati tulijifunza, lakini wiki nzima nilikuwa nikisukumwa ya kwamba nifundishe tena kwa namna nyingine, namna ya kumhudumia mgeni anapokuwa kanisani. Unaweza kurudia tena, 1 2 twende.
Namna ya kumhudumia mgeni anapokuwa kanisani.
Sawa. Kama kanisa tunapenda wageni sana. Yaani kanisa la Disciples Community Church tunapenda wageni sana. Tunapenda wageni sana. Na kila mmoja wetu nafikiri anapenda wageni. Lakini pia tunapokuwa kule nyumbani huwa tunapenda wageni wanapokuwa wametutembelea. Wametutembelea. Na kuna baadhi ya familia hazipendi wageni. Yaani tumwambie kwamba leo nakuja kukutembelea, anawaza namna ya kupiga chenga ili usiende kwake. Ushawahi kuona watu wa namna hiyo? Yeah. Anapiga chenga. Anapiga chenga. Chenga kama ya Messi. Piga chenga. Lakini wageni ni baraka ndani ya kanisa. Wageni ni baraka ndani ya nyumba. Iwe ni nyumba ya kwako au iwe ni nyumba hii ya Mungu. Wageni ni baraka. Sasa tusipojua namna ya kuwahudumia wageni wetu itatupa changamoto, na zile baraka ambazo zimefungamanishwa kwa wageni hatutazipokea. Kiuhalisia kama kanisa tunatumia nguvu kubwa, tunatumia rasilimali fedha, rasilimali muda na rasilimali nyinginezo kuhakikisha kwamba tunawakaribisha wageni kuja kanisani. Na ndio maana wakati mwingine kuandikia message na kuandikia wazi kabisa ya kwamba njoo na mgeni. Haleluya. Njoo na mgeni, njoo na mgeni. Wazi kabisa, njoo na mgeni. Kameraman unaweza kuweka pale ukakaa ukasikiliza. Ili na wewe siku ukiwa na nyumba yako pale unakaribisha wageni vizuri. Haleluya. Makofi kwa ajili ya kameraman. Amen. Yeah. Sasa tutakuwa ni watu ambao hatuna hekima, hatuna busara. Kama wageni watakuja kanisani halafu na sisi tukawaangalia na bila kuwahudumia, itakuwa ni ajabu sana, na tutakuwa hatujatumia akili na tutakuwa hatujatumia busara. Kama wageni watakuja kanisani halafu tukawaangalia kama walivyo. Bwana tusaidie sana. Yeah. Lakini pia wale ambao huwa tunatembelewa na wageni nyumbani, mgeni anapofika nyumbani kwanza atajisikia furaha, jambo la kwanza. Jambo la pili, akikaona katoto kanazubazubaa pale, hakafahamu, atauliza, na haka ni katoto kako, una watoto wangapi? Mtoto wako anasoma darasa la ngapi? Anatamani aweze kujua. Anakitaka katoto, mtoto njoo unisalimie, njoo unisalimie. Katoto pale kanaenda. Na kuna baadhi ya watoto ambao wakishaona wageni wamekuja nyumbani habanduki sebuleni. Ushakuona? Habanduki sebuleni. Tunaelewana? Na sijajua kwa sasa hivi kwa sababu sijawa na watoto wakubwa sana, lakini kulikuwa na umri fulani, labda mimi nakumbuka tulipokuwa darasa la 5 au la 6 hapo, wageni wakija kutembea, mama alikuwa anaangalia yule mtoto ambaye anakaa vizuri, yule mtoto anayekula vizuri ndiye ambaye anaenda kula na mgeni. Kama ushawahi kuchaguliwa na mzazi wako, jipigie makofi, kwa sababu wewe sio mlafi wote. Kumbe amen, barikiwe sana. Lakini kama wewe ulikuwa ni mlafi, wakati wa kula unakula kama vile trekta inachimba mchanga. Wageni wakija haupati fursa ya kwenda kula na mgeni. Si tumeelewana pendwa? Yeah. Wewe kama umetenga nyama, wewe unachukua tonge la ugali unakoroga koroga na tafuta nyama kubwa, unachukua na yanga unarudisha. Kuna wataalamu wa kukagua mboga ndani ya bakuli, watu wataalamu.
Kaiangalia angalia, akajua hii ndio yenyewe hii. Shwa! Akiinyofoa mpaka moyo unasikia sema wow, hii ndio yenyewe hii. Hauwezi kula na mgeni. Bwana tusaidie sana. Yeah. Kama una maneno maneno, mgeni amekuja, wewe unaitwa nani, umetoka wapi? Utaona kama ni mama mwenye busara, baba mwenye busara, atakukata jicho moja la taarifa ya baadaye. Moja tu jicho. Atakukata jicho moja na utakuwa umepata taarifa. Anakwambia kabisa kwamba mgeni atakapoondoka utanitambua. Hayasema hayo maneno, anakupa taarifa. Lakini kuna baadhi ya wazazi wa sasa hivi, jamani mwanangu, mwache tu huyo mgeni, jamani mwanangu, baby kaache. Wewe unampoteza mtoto. Umeelewana? Yeah. Mkate jicho la maana la nguvu. Baadaye yeye mwenyewe utaona ananyanyuka, anajiweka sawa sawa, anaondoka eneo la tukio. Lakini kuna wengine ambao walifinywa na wazazi wao kwenye bakuli la chakula pale, kwenye bakuli la mboga pale. Amepeleka, kuna mgeni amepeleka mle mle na mzazi anapeleka na kufika shwa. Kwa sababu gani? Tabia yako sio nzuri. Na kuna wengine walikanyaga visigino, anakanyaga, anakanyaga, anakanyaga. Lengo ni nini? Ni kumfanya ule umuhimu ya kwamba huyu ni mgeni, hatakiwi kufanyiwa vitu ambavyo havifai. Tunaelewana pendo? Hatakiwi. Sasa hiyo principle lazima tuiapply hata kanisani. Ukiona kuna mtu anamsema mgeni vibaya, yule ndiye mgeni, ona yule mgeni. Wewe kama uko pamoja na yeye, hebu jifunze kumkanyaga. Wewe kaa kimya, yule ni mgeni. Si tunaelewana? Yeah. Wewe haiwezekani mgeni amekuja, labda amevaa suruali, labda amesuka nywele, au amenyoa nywele zimetimka, zimesimama hivi. Si tumeelewana? Zimesimama hivi. Wewe badala ya kusikiliza neno unakaa unamwangalia angalia mgeni, unamwangalia angalia. Kama mmekaa na mtu wa namna hiyo, mkanyage, mpe taarifa, hiyo ni tabia mbaya, sikiliza neno la Bwana. Haleluya. Na mkitoka kwenye ibada, nenda mfuate, mwambie wewe macho yako yakuwa mazuri, ulikuwa unamwangalia vibaya mgeni wetu. Hiyo sio taarifa nzuri. Tunaelewana pendo? Sio kwa mgeni amekuja karibia macho 100, akisimama wote, akijitikisa wote mnaangalia. Sasa ndio nini maana yake sasa? Sasa mgeni sasa nimekuwaje? Mbona wananishangaa shangaa? Yaani nimekuwa Sisi tunaona? Yeah. Hata kama kuna wageni wengine wale ambao wanapenda kukaa mbele nini na nini, wanataka kuonekana, amekuja na vile viatu vya mchuchumio vile virefu virefu vile tunafahamu Vile ambavyo ukitembea vinatoa taarifa keche keche. Hata kama amekuja na keche keche. Wewe tulia zako tu, endelea na mambo yako. Kama unamwimbia Bwana, wewe endelea kumwimbia Bwana. Keche akifika atakaa, atatulia. Sasa keche keche wote macho. Ha! Hatuwezi kuwafanyia wageni wetu hivyo. Sawa wapendwa? Hatuwezi kumfanyia mgeni wetu hivyo. Mwambie mwenzako, hatumfanyii mgeni wetu hivyo. Aje kwa namna yake, aje kwa urefu wake, kwa ufupi wake. Wengine ni vibonge vibonge sana sana, anatembea na wewe tulia, relax, nyamaza kimya. Mwache mgeni aje msikilize huyu Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tuliweke vizuri ili likae vizuri. Lakini pia sambamba na hilo, tutakuwa na matukio ya chakula, tutakuwa na matukio ya vinywaji. Wageni wanatangulizwa mbele. Sawa? Wewe umejipanga, huyu ni mgeni kabisa, mpe nafasi akae mbele. Karibu mgeni, hebu kaa hapa, karibu mgeni.
Wewe unaenda kwenye buffet ya chakula, unabeba chakula chako na mtoto wako, unaenda nacho tu, wala mgeni haumjali, atakushangaa. Atakushangaa. Amina wapendwa. Yeah, atakushangaa. Mgeni anapokuwa amekuja, hebu saidia vitu viwili vyangu hivyo vitu. Yeah. Samani Peter njoo, maana tunasoma chuo kimoja. Na wewe unaenda wapi? Bwana pewe sifa. Haleluya. Sasa weka hapa. Huyu Peter ni mgeni, sawa eh? Huyu ni mgeni. Ametoka huko alikotoka, amekuja kanisani, amemkuta huyu ni mwenyeji, amefanyeje? Amekaa. Yaani mpaka Peter anakuja anakaa. Wewe mwenyeji haujamwangalia mazingira mazuri. Wakati mwingine kuweni wajanja. Wewe mgeni umekuja, anaona kama karibu sana, karibu sana. Hebu kaa hapa, kaa hapa. Karibu sana, karibu sana. Wewe mgeni amekuja unamwangalia tu kwa jicho lingine lingine, muangalie kwa jicho la ukaribisho. Sisi tumeelewana? Kuna wageni wengine ni waoga, hata majumbani tunawaona. Wakati mwingine mgeni anakuja anatamani kula nyama lakini anaogopa, anaitamani kuila anaogopa. Wewe mwenyeji ndio jukumu lako kumwambia usiwe na mashaka, chukua hiyo nyama ni ya kwako, ni nzuri, usiwe na mashaka, kula kula. Unaona mwingine anataka kuishia njiani, mbembeleze, endelea kula, endelea kula. Waji sisi hapa tunakulaga, yaani tunakulaga ili ajisikie vizuri. Sasa wewe mwanzo mwisho na karimoti kako tu, chaneli gani pale? Haumwangalii mgeni. Haumuulizi za huko. Akifika hapa, huyu ni mgeni, huyu lazima amwambie bwana, karibu sana kanisa, jisikie vizuri. Kwanza nimefurahi kukaa pamoja na wewe mgeni. Sisi tumeelewana? Yeah. Amina. Barikiwa, tutatoa tena mfano mwingine. Acha kwanza hivyo viti hapo. Kuna mfano mwingine nitautolea hapo. Namna ya kwanza, mkaribishe mara afikapo eneo la kanisa. Ashukuriwe Mungu leo. Kulikuwa na somo la wale hiki hapa, wapi? Wale wanaochelewa wapi? Kanisa. Ikafika kipindi katibu wa kanisa sio kahisi mambo gani? Kuna watu walikuwa wanakuja wamechelewa. Akasema jamani, hili somo sio kwa ninyi ambao mmekuja kwa kuchelewa, hili ni wale ambao wamekuja wamewahi. Sasa nikajiuliza moyoni, sasa kwa nini tulifundishe na watu ambao wamewahi ndo? Walio wazima hawahitaji daktari, wale wagonjwa wanahitaji nani? Yaani mimi ningekuwa ndo pale ndo katibu ndo mzee, ningesema jamani, leo tuna somo zuri, wale wanaochelewa kanisani. Pale pale unakazia. Sina kwa katibu. Lakini kwa kuwa katibu naye amejawa na upendo ndani ya moyo wake. Sasa nikiwaambia hivyo watanisikia. Amen. Sasa kwa ajili ya Roho Mtakatifu ndani yako. Jamani, tulikuwa na somo la wale wanaochelewa wapi?
Kanisani.
Wale wanaochelewa kanisani. Namna ya kwanza, mkaribishe mara afikapo eneo la kanisa. Sasa wewe mwenyewe umechelewa, utajuaje kama huyu ni mgeni amefika eneo la kanisa? Wewe mwenyewe unapofika eneo la kanisa umechelewa, unajua wachelewaji? Yaani hataki kisikike. Hapo anataka kujifanya kwamba amekaa muda mrefu hapo. Na wengine wanakuwa akifika baada ya kusema apite kule, anaanza sogea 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 kidogo, kuna sogea. Yaani mimi ashukuriwe Mungu kwamba sasa hivi nakaa. Mimi kipindi nikiwa kule alikuwa mtu akiniambia namfahamu kabisa.
Kwanza akamwambia wewe usi unachelewa, kaa hapo. Si unachelewa unatusumbua, sema tunakaa hapo. Mwenyewe anasema mnajifunza ni mwenyeji, ungewahi. Si ni mwenyeji. Ila kama ni mgeni, huyo lazima apewe heshima yake kama, lakini mwenyeji ni pita kabisa amekuja. Tuko naye muda wote. Hata kuambia kabisa unawahi. Bwana tusaidie sana. Na tukasema kwamba kuna watu kuanzia Januari mpaka Disemba hawajawahi kuisubiria ibada. Yaani kwamba amefika saa 2:55, saa 2:50, kwamba anasubiri muda wa ibada ufike aingie kanisani. Wengine huo ni msamiati kwao, hawajawahi kutokea. Wao ibada imeshaanza na yeye anaingia kwenye ibada. Lazima tuvuke kwenye hivyo viwango twende kwenye viwango vingine vya kusubiria ibada. Haleluya. Kusubiria ibada. Kwa sababu ibada ni kitu cha muhimu sana. Kwa namna ya kwanza, mkaribishe mara afikapo eneo la kanisa. Kama pale nje pale. Umemwona hii ni sura ngeni. Bwana samahani. Karibu sana. Unaitwa nani? Ajisikie yuko vizuri. Sasa anapokuwa eneo la kanisani, imekuwaje? Haleluya. Anapokuwa eneo la kanisani, jambo la kwanza, mapokezi yakiwa mazuri na yeye atajisikia vizuri. Mapokezi yakiwa mabaya na yeye atajisikia vibaya. Sawa eh? Ya, kuna siku moja wamama tuliwaambia waende sehemu fulani kwa ajili ya kuhudhuria, ilikuwa ni mafunzo fulani. Sasa nikampigia kiongozi wa mama ili kupata taarifa, kama mchungaji, ni kweli tulienda pale na tulikuwa wamama wengi kidogo, sio walikuwa wangapi, ndani nimeisahau. Ila sasa hatukukaribishwa. Si unaelewa hiyo sentensi? Ila sasa hatukukaribishwa wala hatukutambuliwa. Walitambuliwa wengine, sisi a. Si umeelewa hilo? Umeona hilo wazo eh? Yeah. Kwa mgeni anapokuja kanisani anatakiwa ajisikie kutambuliwa kwamba yupo kanisani. Anatambuliwa na kina nani? Na ninyi wenyeji. Sawa wapendwa eh? Yeah. Kwa hiyo lazima tuangalie mapokezi. Jambo la pili, mpokee vitu alivyo navyo, lakini usimlazimishe. Amekuja na kapochi na kamkoba kake, na mtoto, mkaribishe. Mwambie katoto kao kanaitwa kanani? Ka fulani, tuna darasa la watoto kule. Anaweza kaenda kule kujifunza kule, haina shida. Sasa yeye akija hapa atajuaje kama watoto wako kule? Atajuaje? Hawezi akajua. Wewe ndio wa kumkaribisha. Wewe hebu twende tumpeleke kwa watoto. Unaona hili ndio darasa la watoto. Walimu wao hawapa watoto wanawafundisha. Anajisikia vizuri. Sasa ni mgeni kuanzia saa 3 mpaka saa 6 hata mtoto humnyenyui. Ameng'ang'aniwa tu. Sawa, kuna watoto wengine wanakataa. Nani anang'aa ng'aa. Huyo sawa, lakini ulikuwa umeonyesha nia ya kufanyaje? Ya kumnyanyua. Sisi tumeelewana pendwa? Yeah. Tena hasa kwa mabinti na vijana. Mabinti, Bwana sifiwe. Mnyie mtakuwa wamama wajao. Sasa unashangaa eti binti anakanyiwa katoto kwa kwenda huko na utazaa.
Amen.
Unakuta binti ubinti wake wote hajawahi kunyanyua mtoto. Katoto kamejisaidia ndo kabisa, nenda kwa mama yako, nenda kwa mama yako, nenda kwa mama yako. Hata ukatawaza wako wako nao atamtawaza. Unatakiwa ujifunze. Hata vijana wa kiume, sawa Msukuma? Nyanyua katoto, uanze kuzoea zoea. Kumbe kuna kazi ya kunyanyua katoto. Na ndio maana kuna wababa wengine huwezi kuwaona wakiwa wamenyanyua watoto wao. Yaani yeye tu Mama fulani, mtoto wako analia. Mtoto wako analia. Mama fulani, mtoto wako amekojoa, njoo mtoe. Yeye na ameandika 4 na kwenye kativi kake pale. Mtoto amenjoo njoo. Mimi wa kwangu amekojoa, wa kwangu amepua haja kubwa, nitamtawaza. Na wakati mwingine kama kale kabinti kale, baba ndio nitawaze. Haleluya. Lazima ujue namna ya kuwahandle hao watoto. Na kama una mgeni, hakikisha unatoa taarifa kwa wenzako. Mama fulani leo una mgeni, Sila leo una mgeni, leo una mgeni. Kwa hiyo Sila akionekana pale na mtu mwingine, wa mama kadhaa wameshaenda pale kumuona yule mgeni ambaye yuko na mama Sila. Jamani, mama Sila una na huyu naye ni mgeni. Oh, karibu sana mgeni, karibu sana mgeni. Anajisikia sasa mama Sila anakomaa kumshuhudia kule, anakomaa kumpitia asubuhi, amemleta kanisani anakomaa naye. Wewe tumejituliza tu, umejituliza tu. Ni lazima ushiriki baraka za kumpokea mgeni. Sawa pendwa? Yeah. Jambo lingine la kuzingatia, mtambulishe kabla muda wa ibada hujaanza, mtambulishe kwa watu. Huyu ni fulani, ni mgeni wangu, ni jirani yangu, nani yangu. Mtambulishe kwa watu kadhaa, mtambulishe, mtambulishe. Na wewe unapotambulishwa uonyeshe basi kwamba unatambulishwa. Sasa kuna mwingine anasema, labda amekuja, labda Peter amekuja, huyu ni mgeni wangu. Okay, ni mgeni wako. Fulani, hebu lazima uonyeshe kujali ya kwamba huyu ni mgeni, ameingia wapi? Kanisani. Na wewe ni mwenyeji. Kuna profesa mmoja alikuwa anatufundisha kipindi kwa chuo. Kila akiingia darasani alikuwa akisema charity, yenyewe mnaitika starting at home. Kila akiingia sasa mimi nikasema charity starting at home. Sawa. Kwa hiyo na hapo nilikapenda sana. Charity ni aina fulani ya ni tabasamu fulani, sio hivyo? Yani tuiwekeje wasomi kwa Kiswahili? Jamani, Bashasha.
Bashasha.
Asante sana. Kuna mwingine akija hapa kanisani hana bashasha, amekunja X ziko zinatosheleza usoni, hamna hata bashasha bashasha. Jamani, unapokuja hapa kanisani onyesha bashasha, bashasha kwa wenzako. Bashasha. Wale wenye bashasha hawalalagi njaa.
Amen.
Wale wenye bashasha wale hawalalagi njaa. Ile bashasha yake ile inamsaidia. Inamsaidia. Utasikia jamani fulani anatabasamu. Jamani, wewe umenuna nundu iko hivi tu. Mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Bwana sifiwe, amen. Haujambo? Wewe. Hata siku hizi wale wataalimu walishaanza kuwa na bashasha, sio kama zamani. Wala kina Mura. Maana kina Mura ukimsemaje keshaga. Kwa ukiona mkuli amecheka, yaani kwa mwingine ameshacheka mpaka kicheko cha mwisho, yeye hapo na nazi. Ushawahi kuona mtu anacheka kwa kujilazimisha? Yaani wengine mmecheka nasema jamani sina hata mbavu, yeye sasa. Bwana tusaidie sana. Unadhania kwamba mtu ana namna yake kana huyo mgeni wetu hapo itakuwaje? Itakuwaje? Atakuwa na mawazo, ili kanisa nalo kuna watu ambao wako serious. Kwa mtambulishe kwa wenzako. Namba nyingine inafuata, mwelekeze sehemu ya kukaa. Sio hata kupulapula tu, sio nikae huku, sio nikae. Mwelekeze sehemu ya kukaa. Tumeona wapendwa?
Amen.
Ya, mwelekeze sehemu ya kukaa. Mwelekeze sehemu ya kukaa ili aweze kukaa vizuri. Na kama viti vimejaa, wewe simama mwambie kaa hapa.
Wewe tafuta namna nyingine ya kufanyeje? Ya kukaa. Wewe haiwezekani mwenyeji umekaa, mgeni amefanyeje? Amesimama. Haitakaa vizuri. Mwelekeze sehemu ya kukaa. Lakini akisema nataka kukaa upande huu au upande huu, mpe uhuru. Si nimesema kaa hapa. Amina wapendwa, eh? Ya, mpe uhuru. Unajua kuna mwingine akisimama akikaa huku anajisikia vizuri, mwingine akikaa huku anajisikia vizuri. Kwa hiyo mpe uhuru wa kufanyeje? Wa kukaa. Mpe uhuru wa kukaa. Hiyo ilikuwa ni namna ya kwanza na vipengele vyake. Namna ya pili, anapokuwa kanisani. Hiyo alikuwa kabla hajaingia kanisani. Anapokuwa sasa ameshamwelekeza pa kukaa, amekaa. Namna ya pili, awe huru kukaa kanisani. Hakikisha mgeni wetu anakuwa huru kukaa kanisani. Sawa? Usiwe ni chanzo cha kumnyima uhuru wa yeye kukaa kanisani. Sehemu ya kukaa nimesema kwamba mwache achague sehemu ya kukaa, lakini pia ikiwezekana kama una majukumu ya kikanisa kaa karibu naye, au kama una majukumu ya kikanisa mwambie rafiki yako akae karibu naye. Sawa eh? Yeah. Yeah. Namba 3 hapo, usimwache mpweke. Usimwache mpweke. Unapokuwa umekaa karibu naye atakuwa na uhuru wa kukuulizia, hapa tunafanyaje? Hapa inakuwaje? Vitu kama vya namna hiyo. Unapotoka kufanya majukumu basi muage. Kama labda wewe ni shemasi, una shughuli fulani unaenda kufanya, mgeni wangu samani, kuna jukumu nalifanya, ninakuja. Unaenda unafanya jukumu lako, lakini baadaye unarudi. Muage. Usiondoke kimya kimya, yule bado ni mgeni. Kipengele cha pili kwenye kumweka huru ni upande wa sadaka. Katika sadaka mweleze mfumo wetu wa bahasha. Kwa nini tunatumia bahasha kutoa sadaka, sawa eh? Ili awe huru kuelewa kwamba ni kwa nini tunatumia bahasha. Jamani, tulisema kwamba tunatumia bahasha kwa sababu sadaka ni siri yako wewe na Mungu, sawa eh? Ndio maana tunatumia bahasha ili uweke mle kila ambacho Mungu na moyo wako akupenda umemwamua kumpelekea Mungu. Ndio maana tunatumia nini? Bahasha. Mwelekeze pia namna ya utoaji, kwamba sisi ukienda makanisa mengine unakuta kile kikapu cha sadaka kinapita watu wakiwa wamekaa, lakini kwa hapa utaratibu wetu hapa wa sasa, labda mpaka baadaye hapo, lakini kwa sasa tunakuwa na kapu la sadaka, kwa hiyo watu wanakuja kutoa sadaka. Kwa hiyo mwelekeze, na wakati mwingine simama naye, sio wewe ni yeye yuko hapa amekaa, muda wa kutoa sadaka wewe umeshachukua bahasha yako, umemwacha mgeni amefanyeje? Kama na sadaka ya kutoa basi utasimama naye, utaenda pamoja na yeye. Lakini pia kwenye sadaka mweleze awe huru kumtolea Mungu, kama hana ajisikie huru, sawa eh? Usianze kumwambia hapa huwezi kuja mikono mitupu hapa lazima uje na sadaka. Awe huru kumtolea Mungu wake, sawa pendwa eh? Lakini pia mweleze kwamba atoe kwa kadiri Mungu alivyombariki. Jamani, tunatofautiana namna ambavyo Mungu ametubariki. Kuna mwingine kuitoa shilingi 5,000 kwenye sadaka ni mbinde. Kuna mwingine 1,000 ni mbinde. Kivyovyote vile ambavyo Mungu atakuwa amekubariki. Namna ya tatu hapa kwenye awe huru kanisani, kwenye fungu la 10, namna tunavyotoa mafungu ya 10 mweleze. Lakini pia mwambie kwa nini tunatoa fungu la 10, mweleze ili aweze kuwa huru. La sivyo, kama utamweleza hivi vipengele, utakuta kwamba tunasema jamani, karibuni wenye sadaka, wenye mafungu ya 10. Yeye wakati watu wa mafungu ya 10 wanatoa, na yeye anakuja moja moja. Kwa nini? Kwa sababu hajui. Kwa hiyo ni lazima uweze kumwelekeza. Wakati wa kujitambulisha, muulize kama anaweza kujitambulisha, sawa eh?
Mzee wa kanisa amesema kwamba jamani, leo tumefurahi kuabudu na wageni wetu, pigeni kelele za shangwe, wanashangilia. Wageni wetu naomba mje mjitambulishe. Sasa wewe kama umekuja na mgeni wako, basi muulize, unaweza ukajitambulisha au nikutambulishe? Kwa nini? Kwa sababu kuna jamaa mmoja tulikuwa tumeenda kumshuhudia, akasema mimi kweli nataka kuja kanisani, ila naogopa kujitambulisha. Mimi sitaki kujitambulisha. Kwa kuna watu ambao wanaogopa kujitambulisha. Kwa wewe unatakiwa umtambulishe. Kwa unapoona kwamba kuna mgeni yuko hapa, basi simama moja kwa moja, huyu ni mgeni wangu, anaitwa fulani bin fulani, amekuja kuabudu pamoja na sisi, anawapenda. Sema kwa niaba yake. Sawa wapendwa, eh? Yeah. Baada ya ibada mpeleke ofisini ili akaonane na mchungaji. Na hii imekuwa ni naomba niseme vizuri. Umekuja na mgeni ofisini, unamkuja na mgeni ofisini, unafika pale unambwaga kwa mchungaji, pa wewe unanyanyuka unafanyeje? Huyo unajiondokea. Hata kuwa huru, mimi hanijui. Sawa eh? Wewe na wewe kaa hapo. Mchungaji, huyu ni mgeni wangu, anaitwa fulani, mgeni huyu ni mchungaji. Ya, tutambulishane. Sasa umekuja umemweka hapo, halafu umejiondokea. Haitakuwa picha nzuri. Kama umekuja na mgeni wako, unapokuja ofisini basi tutambulishane wote kwa pamoja ili tuweze kuelewana na kufahamiana, na baada ya hapo sasa kama kuna maelekezo mengine basi yatatolewa. Usimlete mgeni ofisini na ukamwacha ofisini ukaanza kukimbilia kwenye idara, kwenye nini, kwenye nini. Unapokuwa umekuja na mgeni, kubali kuwa mtumwa wa huyo mgeni. Si tumeelewana wapendwa, eh? Yeah. Na viongozi wa idara tuwaelewe. Sasa amekuja kutambulisha bwana samahani na mgeni wangu leo, basi apewe uhuru wa yeye kuwa na yule mgeni wake. Sawa wapendwa, eh? Yeah. Baada ya ibada, kipengele cha tatu. Kabla ya ibada, kipengele cha kwanza, kipengele cha pili. Jamani, kipengele cha pili anapokuwa kanisani, sawa eh? Kipengele cha tatu, baada ya ibada. Jambo la kwanza, mshukuru kwa kuabudu na sisi. Mshukuru kwa kuabudu na sisi. Ngoja niwaambie kasiri moja. Mimi kalinisaidia. Wale wageni wetu na mwenyeji wetu, samahani njoni hapa. Peter na nani yule? Wanaandika notice kweli kweli. Ila mwe mnazisoma, msishie kuandika. Kuna wengine wataalamu wa kuandika lakini kuyapitia sasa hajawahi kuyapitia. Anaandika ila sio ninyi. Sasa mimi zamani nilipokuwa sijawa mzee wa kanisa na nilipokuwa sijawa mchungaji, mzee wa kanisa alikuwa akitangaza kwamba wageni wako wapi? Mgeni anasimama ananyosha. Akisimama mgeni kunyosha mkono, jambo la kwanza, yani pale tukisema kanisani, wakisema wanatumia tukasema amen. Yani mimi nimeshasema kwamba yule nimeshamtarget atakuwa rafiki yangu. Kwa hiyo tukisema amen, ninaye tayari hapa. Si unaelewa eh? Ninaye tayari hapa. Nazungumza naye, unakaa wapi? Ikwaje? Karibu sana, uko wapi? Naomba namba yako ya simu. Nitaanza kuwa nampigia. Wakati mwingine namchukua ka out, mgeni wangu leo uko wapi? Njoo sehemu fulani tukanywe kauji. Anakuja, tunakunywa kauji pamoja, tunazidi kufahamiana. Unajua nilichogundua ni nini? Nilijikuta najitengenezea marafiki wageni kanisani wengi. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa karibu nao. Sasa kuna mtu mwingine, ndio maana tunasema mgeni popote alipo asimame. Kuna maana. Sasa wewe mgeni popote alipo asimame, labda Peter simama. Mgeni popote alipo simama. Hapa hapa tu. Si mgeni amesimama. Mzee wa kanisa ametangaza. Mgeni popote alipo asimame. Wengine macho yao wanaanza kuangalia amevaaje. So unaelewa, kuna wengine vitu vyao havijakaa vizuri. Mwingine anaanza kusema mbona kama vile ni mwembamba mwembamba huyu. Kumsimamisha mgeni hatumaanishi kumtathmini mgeni. Tunamaanisha kwamba kanisa ujue kwamba yule ni mgeni, ili ibada inapoisha ujue namna gani ya kuzungumza na huyo mgeni. Nimeeleweka pendwa? Yeah. Usianze kumjaji na kumtathmini, mbona ni mweusi sana huyu. Huyu atakuwa ni mtu wa mara huyu.
Mbona ni mweupe sana huyu? Huyu atakuwa ni Mchaga huyu. Hiyo sio maana ya kumsimamisha mgeni. Maana ya kumsimamisha mgeni, wewe mwenyeji umuone na sio kuishia kumuona, umfuatilie kwamba huyu ni mgeni na wajibika kumfuatilia na kuchukua namba yake ya simu na kujua anakaa wapi na kutengeneza naye urafiki ili aendelee kuja kanisani. Tumeelewana pendo? Yeah. Sasa wewe akimwangalia tu akimaliza hapa, amen. Baada ya hapo mgeni hatakaa kanisani kwa kumpigia vigege na kumshangilia. Mgeni atakaa kanisani kwa kumfuatilia ili awe sehemu ya familia. Sisi tunaona pendo? Yeah. Lakini wewe wow, wow, amen, amen, amen. Baada ya hapo sasa hiyo eme yako maana yake ukamfuatilie awe rafiki yako na mwisho wa siku akae kanisani. Kama kuna mgeni anakuja hapa anaondoka, hujachukua namba yake ya simu, hujampigia simu wiki nzima, au wakati mwingine umechukua namba ya simu hata kumpigia hujampigia ngo. Wewe unataka kumpigia hivi wewe ni msevuje kweli? Ni msevuje kweli? Wewe naandika fulani bin fulani mgeni, nitamfuatia hii wiki nzima. Jumatatu nampigia simu, jamani mgeni wangu, jana nilifurahi kukaa pamoja na wewe, najisikia vizuri sana, karibu kwenye church group yetu. Amina wapendwa, eh? Yeah. Kaa tena kwangu. Chukua namba yake ya simu. Chukua namba yake ya simu ili uwe na wasiliana naye, unamjulia hali na vitu vingine. Mwambie ningefurahi sana kama utaonana na mchungaji pamoja na mama mchungaji. Mwambie kabisa kwamba jamani ningefurahi kama utamuona mchungaji wetu. Sasa mwingine mgeni anaondoka kama upepo shwa. Na anasema amejiondokea ba. Yaani amejiondokea. Wewe umeshafeli. Amina wapendwa. Ya, na tunamshukuru Mungu kwa kweli sasa hivi watu wakitoka kanisani wanakaa kaa. Hata ile Ijumaa niliona baadhi ya wamama baada ya tulikuwa tumemaliza ibada, nilibaki ofisini kidogo, wakina nikakuta bado wamekaa wanazungumza, wanacheka. Hey, hey. Nikasema wow, hiyo ni nzuri. Si unajua unaondoka huongei na mtu. Unaondoka shwa. Zungumza na watu. Maisha ni watu. Sawa wapendwa, eh? Yeah. Msindikize na kumkaribisha tena. Je, mgeni umejiondokea, basi Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tutaonana Mungu akipenda. Wewe. Si tumeona yule nani Msukuma mtolea yule mgeni Eva alivyokuja. Alivyokuja akamtambulisha bwana huyu akamaliza. Akaja kuniambia sasa baba samahani, huyu mgeni wangu ninampeleka, namsindikiza mgeni wangu nampeleka. Hey, that is good. Mchukue mgeni wako, msindikize hatua chache, baadaye rudi kwenye majukumu yako kama na majukumu yako. Sawa wapendwa, eh? Yeah. Sio tunamwachia hapo mlangoni naenda. Mtoe. Hivi ulishakuja kumtembelea mtu akabaki ndani, wewe ni mgeni. Kwa heri tutaonana tena, yeye amebaki sebuleni, utajisikiaje? Eh? Vibaya. Vibaya. Mgeni anapokuja tunasema lazima umtoe kidogo, si ndio hivyo eh? Ya, hata hapa kanisani mtoe kidogo. Lakini pia endelea kuwasiliana naye mara kwa mara na kuhakikisha kwamba anakuja kanisani tena. Namba 4 na namba mwisho, itifaki ya kukaribisha viongozi. Sasa hapo ilikuwa ni wageni ambao sio viongozi. Sasa kuna wageni ambao ni viongozi watakuja. Bwana tusaidie sana. Yeah, lazima tuelewe. Ukishaona na wazee watakwambia tu kwamba wale wageni ni wageni viongozi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunapapa kila mtu kuna wale ambao watakuwa wamechaguliwa kwa ajili ya kuwakaribisha wale wageni viongozi. Si tumeona pendwa eh? Yeah. Kwa sababu nasema mchungaji kwamba hakikisha unachukua namba ya simu, ni mgeni kiongozi, ni askofu au ni nani amekuja hapa kututembelea, Unafika, mchungaji anasema tuchukue simu. Samahani Bishop, naomba namba yako ya simu. Sielewa. Kwa sababu mchungaji alisema ya kwamba mgeni akija lazima nichukue namba ya simu. Samahani Bishop, namba. Hello Bishop, fulani. Nilifurahi kuabudu pamoja na wewe. Hapana. Itifaki lazima izingatiwe. Sawa wapendwa, eh? Yeah, itifaki lazima izingatiwe. Amen. Wapigie makofi wageni wetu na mwenyeji wetu wa leo. Unaweza kuketi sasa. Haleluya. Namna ya kumhudumia au kumkaribisha mgeni kanisani. Wangapi ambao tumeelewa sasa? Amen. Amen. Na kuomba hakikisha kwamba mgeni akija kanisani tuone mabadiliko. Sawa pendwa, eh? Tuone nini? Tuyaone mabadiliko. Tukuone wewe ukiwa una shamla shamla, una bashasha bashasha ya kumkaribisha mgeni wetu. Mungu awabariki sana.